Kwake nipo radhi kufanya chochote, mimi nikose yeye apate, maana nampenda.
Sasa kuna habari nimezisikia hapa mtaani. Kama wewe kumbe ulikuwa na mchumba na mkadia na mtaoana, na alienda mjini kutafuta maisha. Nasikia yule mwanaume amerudi. Hizi taifa ni za kweli au maneno tu ya umbeombea hapa mtaani yamesambaa? Nataka kujua hapa.
Kaka, ni kweli na wala sio maneno ya umbea. Hiyo ni kweli. Na ni kweli nilikuwa na mwanaume ambaye tulikuwa tunapendana, ananipenda, nampenda pia. Na tuliahidiana pia kuoana. Lakini kwa jinsi alivyokuwa huku kijijini maisha ni magumu sana kupata pesa. Kwa hiyo aliona kwanza akatafute maisha mjini ili aje kijijini akija aje kunioa. Kwa sababu huku ilikuwa kupata pesa ya mahari kabisa aje kunioa mimi kwa kwake ni vigumu. Kwa hiyo akaona kwanza aende mjini akatafute pesa, akatafute na maisha pia. Kisha atarudi tuje kufunga ndoa kaka. Na tulishaidiana kizati zati kabisa. Kwa sasa ni amerudi kaka. Afu amerudi kipindi ambacho amenikuta mimi na mwanaume mwingine. Na huyo mwanaume mwingine anataka pia kunitolea barua. Hasa hapo kaka nimebaki na maswali mengi sana. Huku nataka kutolewa barua. Afu huku amekuja mwanaume ambaye ninampenda, ananipenda na tushaidiana kuoana. Hicho ndio kitu ambacho najiuliza, nakosa majibu.
Huyo mwanaume anaitwa nani?
Anaitwa Isma.
Sasa kati ya Isma na Momo, wewe uko tayari kuolewa na nani?
Kaka, kama nilivyokuambia, mimi nampenda sana Isma kuliko Momo kaka. Kiufupi, nipo tayari kuolewa na Isma.
Hapo sasa ndio umenifurahisha na umenigusa sehemu kabisa kwa kugusika. Sema Isma ndo mwanaume sahihi wa kukuoa, lakini sio Momo. Momo kwanza mwendani. Cheki yule jamaa tumbo lake jinsi alivyo, utafikiri anamtapia mlo. Zile ndevu zilivyokaa, utafikiri mtu aliokosa mawasiliano ya internet. Afu kingine nachokwambia, Isma karudi kajipata. Ndio maana muonekano wako kabadilika. Yule ndo mwanaume wa kuoa, sio yule. Yule mwanaume nilikuwa namchukia sana katika maisha yangu. Lakini kuanzia sasa mimi na wewe ugomvi umeisha. Na nitakuwa upande wako na nitahakikisha kabisa hii ndoa nitaipambania mpaka uolewe. Na baki kwenye msimamo wako huo huo. Sitaki tena ubadilishe matokeo. Sio, umenielewa?
Sawa kaka, nimefurahi sana kwa sapoti yako, sikutegemea. Kwa maana kaka wewe ni mkali sana, na hata kukueleza yote hayo nilikuwa na pressure sana. Nikajua unaweza ukaniwakia, maanake hauchelewi.
Ila kwa vile umenisupport, nimefurahi sana kaka.
Na mtu wote akiingilia kati hili jambo ili wewe uolewe na Momo, mimi ndo wa kwanza nitamtanguliza kwenye mlango wa kuzimu. Baki na msimamo wako huo huo, mimi niko nyuma yako. Si umeelewa?
Sawa kaka.
Sawa.
Mama, nilikwambia unipe muda ama mnipe muda wa kujifikiria ili niweze kutoa majibu sahihi. Kwa sasa nipo tayari kuolewa na Isma na sio Momo. Hayo ndo majibu sahihi ya kwangu niliyojifikiria. Ila utanisamehe mama kwa maamuzi niliochukua.
Kama upo tayari kuolewa na Isma, mimi sipo tayari kama mamako mzazi. Mimi sipo tayari kudhalilika. Katafute mamako mwingine.
Makoba, kamwambie Mayasa achane na Isma. Isma sasa hivi ana mchumba wake na kashamtolea barua. Achane na Isma kabisa, abaki na Momo wake.
Inawezekana vipi? Kwa manake Isma anataka kumchezea dada yangu, lakini Makoba sije kufeli kwenye michongo. Nitajua tu ukweli.
Zendaya. Yaani mwanangu nina mawazo. Yaani nina mawazo hapa nilipo. Nakosa raha kabisa duniani hapa. Yaani babako mdogo Makoba eti anakuja anasema, oh, mimi nakuja kulala. Nakuja narudi hapo. Yaani anaanza habari zake zile zile za zamani. Yaani nilivyosikia mwili wangu wote umenisisimka, nimekosa hadi nguvu. Unavyoniona mpaka sasa usinione hivi nilivyokaa. Na mawazo sana. Makoba ananichanganya. Yaani Makoba atakuja kuniua mwanangu. Naomba msaada wako nisaidie. Eti anasema na usiku nakuja kulala. Na hati ya nyumba niikute mezani hapo. Ina maana leo hii leo anakuja Zendaya, nisaidie.
Sawa, mwache aje.
Haki ya Mungu sijui itakuwaje. Makoba mimi atakuja kuniua. Yaani nakosa hadi amani. Nikimkumbuka Makoba siwezi hata kula, sipati hata usingizi. Moyo wangu unaniuma. Yaani ananipelekesha, nakosa amani kabisa. Kila anavyokuja yeye anakuja na neno lingine. Hata sijui hiyo usiku atakavyokuja itakuwaje.
Shangazi, sijui mwanao ana hisia. Yaani nimetumia mbinu zangu zote, lakini wapi? Bado mgumu. Sijui Mayasa anampa nini yule.
Kaza, we mtoto wa kike. Mbinu zote nilizokufundisha unafeli wapi shangazi yangu? Au tutumie plani C hii? Mayasa atakuwa amekuzidi. Anatumia vitu alivyofundishwa unyagoni.
Shangazi, ila bado sijachoka. Nitazidi kumtega tena. Nitamnasa tu.
Yaani nitafurahi. Sherehe ya siku hiyo nitakutunza bonge la zawadi. Yaani hutoamini.
Naona mke wangu umedamshi, umekuwa tayari kabisa kumsubiri mume wako, na nilijua hili tangu niko nyumbani, nikajua sasa mke wangu nitamkuta nje akiwa ananisubiri. Umependeza sana. Afu kingine, kuna muda moyo wangu unaniuma sana.
Najiuliza kwa nini kakaangu alitangulia mbele za haki na kuacha mwanamke mzuri kama wewe. Afu nasema mimi nisikuliswe. Mbona nitachinja mtu hapa? Yaani bora wewe utangulie, afu mimi nifuate mbele ya haki kuliko nikuache wewe, eti mimi nitangulie nikuache wewe. Mimi nahisi nikigeuka kwa mzimu nitalipiza kisasi. Tuachane na hayo, sikutishe sana. Mara nje huko ni baridi sana. Naona utakuwa umeandaa chakula ndani. Mbona umekaa hapo ukaona nisubiri mimi? Basi tuingie ndani tukaribu chakula. Maana nimekimisi sana chakula chako. Nahisi leo nitaenjoy sana leo. Leo naenda kumlisi kaka kwa mara ya kwanza. Twende basi ndani.
Hivyo shemeji, wewe ni mtu gani usiojielewa? Eh? Ina maana kila siku ninavyokuambia mimi sitaki. Uelewi? Kwani unalazimisha? Mimi nimeshakwambia haiwezekani. Hivyo unavyotaka wewe. Yaani nimechoka na tabia yako. Hivyo unavyotaka haiwezekani. Kwani unanitesa hivyo? Kwani kila siku unanitesa? Wewe kila siku unakuja na neno jipya. Na tabia hii ya kulazimisha. Mtu kama hataki kwa nini unamlazimisha? Eh? Kwani mpaka mtu mpaka urithiwe? Wanawake wote hujawaona mpaka unifuate mimi? Si ukafuate mwanamke mwingine? Na mtu akishakwambia hataki, kwani unang'ang'ania? Nimechoka na tabia zako.
Kimya wewe.
Unanichosha.
Nafunga domo lako. Unapata wapi ujasiri wa kufungua mdomo wako na kuongea maneno kama haya? Mimi ni mume wako, mjinga wewe. Mimi ndo mlisi na kulisi. Kila siku unanipinga pinga tu. Wewe, nilichokipanga leo, leo lazima nikitimize. Ngoma nangwa iwe ngoma sava. Sitaki kusikia unanipinga leo. Nimechoka na hizo ngojera zako. Nimechoka kila siku naongea kitu kimoja. Kwa nini unanichukuliaje? Unanichukuliaje kwani? Au mimi ni sanamu ya michelini? Unalichezea unavyotaka, si ndio? Leo wewe, leo kama kunichukia, leo utanichukia mpaka nitimize kile nilichopanga. Nyanyuka twende ndani. Nyanyuka twende ndani. Ndani. Twende ndani, nyanyuka twende. Wewe.
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate.
Mimi nipo tayari kuachana na Mumu na kuolewa na wewe. Je, wewe utakuwa tayari kunioa mimi kwa makubaliano ambayo tuliwekeana kwa kipindi kirefu? Na ulisema unaenda mjini kutafuta maisha. Umefanikiwa kwa kitu ambacho kilichokupeleka mjini na umerudi. Umeniambia kwamba ukisharudi utanioa. Hilo swala katika akili yako lipo kwa sasa au umelitoa katika mawazo yako?
Maya, mimi nilienda mjini kwa sababu yako na nimerudi hapa kijijini kwa sababu yako pia. Kilichonipeleka mjini kwa kweli nimefanikiwa. Nimejitafuta, nimejipata. Mjini kuna wanawake wengi sana wazuri kama ulivyo wewe, lakini kwa sababu nakupenda na Natambua nguvu ya ahadi zetu ambazo tuliwekeana. Ndio maana nimerudi hapa. Kwa hiyo majibu ya maswali yako ni kwamba mimi nipo tayari kukuoa.
Alhamdulillah. Kweli au unanidanganya? Maanake nimesubiria sana hili swala kwa muda mrefu. Japokuwa nilikuwa na mwanaume mwingine, lakini kwenye akili yangu, kwenye moyo wangu, hili swala ndio lilokuwa linaendesha hivyo vitu.
Na mimi nimefurahi sana kuona kwamba umeamua kurudisha moyo wako nyuma na kukumbuka ahadi zetu pamoja na mipango yetu. Kwa hiyo nipo tayari kukuoa anytime mama.
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda.
Nilikwambia unipe muda wa kujifikiria ili niweze kukupa majibu sahihi ya swali lako. Leo nimekuja na majibu sahihi. Lakini kabla ya yote, naomba unisamehe kwa kupoteza muda wako, kwa kunipa moyo wako nikusikie, kwa kunipenda, kunijali na kunithamini, na kunionyesha mapenzi yote ambayo natakiwa kupewa mimi nikiwa kama mwanamke. Kwa hilo nashukuru sana. Najua itakuumiza, lakini tu utanisamehe kwa hilo, kwa sababu sikutegemea kama atakuja kutokea haya yote huko mbele. Momo, jibu langu ni hili. Nipo tayari kuolewa na Isma na sio wewe. Naomba unisamehe sana kwa hilo. Najua inakuumiza na sio rahisi sana kupokea jibu kama hilo, lakini ndoa haina jinsi. Momo, nampenda sana Isma. Najua ulitamani sana kuwa niwe mkeo wa ndoa, ulitamani tuishi wote na tufanye mambo mengi sana mimi na wewe, lakini imeshindikana. Momo, naomba unisamehe kwa hilo, nisamehe tu.
Ama kweli nimeamini. Kweli wanawake tuishi nao kwa akili. Sijaamini kabisa kwamba leo Mayasa unaweza kuniletea taarifa kama hizi. Kwa ule upendo wote uliokuwa unanionyesha, yale mapenzi ya dhati uliokuwa unanipa, ule utundu wote uliokuwa unanionyesha kitandani, lakini leo malipo yake ndo haya. Mayasa, hakika umeumiza moyo wangu.
Moyo wangu leo umeumia sana kwa hizi taarifa ulizoniletea. Niliamini kabisa kwamba unanipenda na niliamini kwamba wewe ni mwanamke pekee ambaye uliokuwa umekubali kuwa na mimi, lakini leo naletea taarifa za mpenzi wako. Mayasa, umeniumiza sana, nimeumia. Unathamini wanaume wanaotoka mjini ili kuniacha mimi? Ashumu siku ile ambayo nimefika kwenu kwa mapokezi alionipokea mama yako, leo hii unaniacha. Fikiria siku ambayo anapata taarifa dadangu kwamba anapata wifi yake ambaye ndio wewe, lakini leo hii unaniacha. Hizi taarifa wewe ukiwa unazitoa kuzipeleka kwa mtu ni nyepesi sana. Ashumu kwamba wewe ndio unazipokea, kwamba zinaumiza kiasi gani. Mayasa, nimeumia sana, nimeumia sana Mayasa, na hii vita uliyoanzisha sitokubali kuimalizia hapa. Hili jambo uliloanzisha wewe na huyo mpenzi wako sitoweza kulivumilia. Hii vita mmaliziaji ni mimi, ila hautojua mimi nitamaliza vipi.
Yaani wewe jamaa, yaani Mayasa ndo kaamua kuniacha yani kwa sababu yako wewe yani, uongo. Yaani kapagana hivyo vieleni ulivyovivaa au inakuwaje yani? Eh? Mbona nikikuangalia mtu mwenyewe ni wa kawaida sana yani. Yaani ni kawaida sana. Yaani ni kitu gani ambacho Mayasa kashawishika nacho mpaka anaamua kuniacha mimi? Oya, sikiliza nikwambie, we bwana mdogo wewe. Hakuna kitu ambacho kinaumiza kama mapenzi. Haiwezekani unatoka zako huko mjini, unaingia tu hapa kijijini, unaanza kukorofisha korofisha mahusiano ya watu. Haujui hata tumeanza anzaje, haujui hata kama tumetumia kazi na nguvu kiasi gani kuyatengeneza mahusiano yetu. Lakini leo yani wewe kirahisi rahisi tu yani unanivuruga, yani mimi naumia moyo yani, afu wewe umetulia una relax yani unajikuta ile mpaka poda, yani mpaka marashi unajilamba lamba kwenye midomo yako, uongo. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Bwana mdogo, sitokuacha salama kwenye hiki kijiji. Hata kama muoane mkaishi wapi, mimi nitahakikisha jambo lenu mliolipanga na huyo Mayasa halitofanikiwa. Labda nisiwe mimi Momo. Si unajikuta wewe mpaka poda sana hapa kijijini, si ndio? Unajikuta ni wewe samboi sana yani. Na hivyo vieleni eleni vyako hivyo ndio vinapagawisha sana wanawake za watu. Bwana mdogo. Bwana mdogo, hii namba nyingine. Yaani nakwambia hivi, hii namba, yaani wewe niangalie hivyo na hizo hizo dharau zako unazozileta, iko siku utakuja kunipigia magoti. Hakunaga mtu ambaye anaacha mke wake kirahisi rahisi anayempenda.
Kijana, unaongea sana. Don't talk too much brother. Unajua siku zote huwa mnashauriwa kabla hamjaanzisha mahusiano muwe mnafuatilia background zao wapenzi wenu. Sasa wewe unavyoonekana wewe haujafuatilia background ya Mayasa wewe. Sasa labda nikwambie tu ukweli. Yule Mayasa yule vile unavyomuona vile, kile kikombe kile, yani Mimi ndo nimekivunja. Yaani namaanisha vijana wa kisasa mnasema BK, nimeitoa mimi. Labda nikuulize swali wewe kwamba wewe kipindi unakutana na Mayasa hivi ulimkuta yupo na msichana wake au ulikuta msichana kashatolewa? Na kama kashatolewa ushawahi kujiuliza ni nani aliyeutoa? Nipo hapa. Na ndio maana ametoka kwako amekuja kwangu kwa sababu tuliahidiana ahadi nyingi sana ambazo ilikuwa ni lazima zitimie. Kwa hiyo kijana, wewe ndio umeingilia mahusiano yetu sisi. Kwa hiyo wakati unaongea maneno mengi, itabidi ujue unaongea na nani. Mimi ndio mpenzi wa Mayasa. Nilienda mjini ukamdanganya, ukajichomeka, akakuelewa, mmepanga mipango yenu ya ndoa. Kidume nimerudi. Nimekuja kumchukua mke wangu eh? Na siku si nyingi nakaribia kumuoa. Nadhani siku si nyingi nitaenda kwao, nitaenda kupeleka posa. Maana yake wewe posa yako ambayo uliipanga itoke imeshafeli brother.
Bwana mdogo, usipate ujasiri wa kubishana na mtu aliyeumizwa kwenye mapenzi. Sijui unanielewa vizuri? Unahisi unaongea ni wepesi sana. Uzito wa hili jambo ni kubwa, tofauti na unavyofikiria wewe. Sasa bwana mdogo, ili jambo uliolianzisha nitahakikisha nalimaliza. Sitoweza kuliachia na sitoweza kulifumbia macho mpaka nihakikishe na kuteketeza.